Kwenye kaunti ya Uasin Gishu ambako wazazi na wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu waliotoa pesa ili wanao wakasomee Finland na Canada katika mpango ulioanzishwa na kaunti ya Uasin Gishu wameandamana leo wakitaka kurejeshewa pesa zao. Tuungane na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka akiwa kwenye eneo la Eldoret atufahamishe yanayojiri. Je, kulikuwa wameelezwa na maafisa wa polisi kwamba wasikuwa wakiandamana? Je, wameendelea na maandamano?
Na asante sana mwenzangu. Hizi ni ofisi za kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu, na hapo kuna kongamano la wazazi ambao wameingia hapa na kuanza kuzungumza baada ya maandamano yao yaliyoanza asubuhi, ambayo pia kwa muda fulani yalisitisha usafiri hapa mjini, na wengi wanadai kwamba hawajarejeshwa pesa zao na wanapokuandamana hadi watakaporejeshewa pesa zao. Kwa mujibu wa waandamanaji hao ni kwamba kuna zaidi ya wanafunzi 330 walioko hapa nchini Kenya licha ya kulipa shilingi zaidi ya milioni 217, na wanataka warejeshewe pesa hizo. Wacha tuwasikize. Je, waitwaje?
Kwa majina naitwa Christopher Rotich. Mimi nililipa pesa 1.2 mwaka 2022, na tulikuwa naambia watoto wetu wataenda shule kabla ya uchaguzi wa mwezi wa 8, na tulikimbizwa sana, na hiyo mambo ilitolewa na Mandago, alianzisha hiyo kipindi. Mimi nashindwa, alafu huyu mwingine amekuja endeleza. Mimi nashindwa hii wakora, tunakuja kuchagua Uasin Gishu, wakora tupu, na tunafikiri ni viongozi. Mimi naudhika sana, hata mtoto wangu amekuwa na depression, nimekuwa hospitali na sasa hata nimetumia pesa zingine mingi, na bado wanasema ati wanako na nini, ati wanangana wanasema sijui huyu sijui huyu, si waende kwa KCB mali tulipa pesa na wataona ni siku gani alitake over Chelili. Ukichukua ofisi ulichukua nini? Wewe ukihandover ulikuwa na handover nini? Hukuona pesa ile ulihandover ama ile ulitake over? So si nasema turudishiwe pesa yetu. Kama hakuna pesa, no devolution. So tutaendelea kufanya maandamano. Tuesday, wazazi tuende maandamano.
Asante, pole. Je, dada?
Yes, kwa majina naitwa Janet Jerotich. Mimi ni mwadhiriwa katika with this program. This program has affected us really. It has affected our brains. It has affected our dreams. Our leaders are shattering our dreams. We are dying of depression because of our leaders. They are going on with propaganda that almost 121 students have been paid at 68 million. We have not received any money. We have not received any refund. And what we say is we need our money back. And no refund, no devolution conference.
Thank you so much, Bwana Kudaka and team. We are here today to say the demonstration will continue. No refund, no devolution conference is the message. Bottom line, refund. Number two is that there is a very ambiguous notion that you are being fed, that there is no demonstration in the president's backyard. And I don't think there is a requirement in the constitution of this country whereby demonstrations are outlawed in the county of the president. Shame on you, on that person who was trying to suppress parents looking for their own right. They paid the county government of Uasin Gishu between 1.2 million and 4 million per person or per family. How come today the same government we elected is the same government stealing from the people and abusing the president, the name of the president, to outlaw rightful demand for a refund? So no devolution, no refund, no devolution conference.
Kumalizia tu labda changamoto ni gani?
Okay. My name is Priska Jepto. I'm among the parents who paid money to the county government of Uasin Gishu for our children to go and study in Finland. And up to now, the children have not gone. We've not been refunded money. So today, I don't understand how a parent can come here the whole day to waste his or her time plus their children if they refunded the 68 billion. I don't think there's a parent here who would want to go na filimbi kama hii kwa barabara asking for the refund that they already have. So we really need our money. We need our money back so that we take our children to other schools. Our children are languishing, they are depressed, the parents are depressed, the children are depressed. So where do we go? So we just say we need a refund of the money we paid. No There is no shilling, no nothing, like I don't know pathway, I don't know what, no receipts, nothing. So we need our money. Ama ni aje wazazi?
Kwa kumalizia tu alafu.
Halo, na kwa majina yangu naitwa Naomi Kamau. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Nililipa pesa zangu kwa kaunti hii ya Uasin Gishu na sikulipia wakora huko kijijini. Niliambiwa nikuje nilipe hapa, mtoto akafanya mtihani na akapata. Kwa hivyo nilipoambiwa nilete pesa zangu within 2 weeks, nilikopa, nilifanya kila kitu cha nguvu na ili nipate pesa za mtoto wangu. Alafu sasa mtoto hakwenda, mtoto hajaenda kusoma, mtoto ako nyumbani, anasema tu bado anaenda, tunaambiwa kesho, mwezi kesho, mwezi kesho, yenye haifiki. Finally ni kusema hivi, mimi nasema hivi, kama hawataturudishia pesa zetu, tunasema hakuna mkutano ambao utakuja hapa. Sisi tutaiharibu yote, sisi tutaharibu. Kwa hivyo President, tunakuomba hivi, kabla ya hiyo mkutano ikuje hapa kaunti ya Uasin Gishu, pesa kwanza tulipwe, ndio tukubali hiyo mkutano ikuje hapa. Bure tutaandamana sisi siku ya Jumanne, kila wiki, kila siku, mpaka siku hiyo ya mkutano hapa kaunti hii. Sisi hatutakubali, tumekataa kama wazazi wa Uasin Gishu kuibiwa mali yetu, kudanganywa. Sisi tumeibiwa na serikali ya kaunti. Waizi wako kijijini huko, tunajificha usiku, lakini sasa tunaibiwa kwa kaunti. Sisi wazazi tumekataa katika jina la Yesu.
Basi ni hisia tu kutoka kwa baadhi ya wazazi ambao waliathirika na mpango huo wa masomo ya kule Finland na Canada. Na kwa mujibu wa gavana Jonathan Bii na Seneta Mandago ni kwamba hapo kesho na kesho kutwa atakuwa na mkutano ili waweze kuzungumza na wazazi hawa wapate suluhu kuhusu tatizo hili. Na wao pia wanadai kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao hawajalipia pesa ili hali wanao wanasomea kule nchini Canada na Finland. Ni kwamba kuna shilingi milioni 96 hivi ambazo bado zinadaiwa wazazi hao, wanafaa kulipa kaunti, ndipo sasa pia kaunti iweze kufanikisha mpango huu. Kwako mwenzangu.
Ni taarifa ambayo wazazi wanasema ni taarifa ya hujuma, taarifa ambayo tumekuwa hapa NTV tukifuatilia kwa muda sasa. Wazazi hawa wamekuwa wakiitisha hela zao, sababu kuna wale ambao wanafunzi walikuwa wamesafiri na baadhi yao wakakwama kule kwenye Finland na Canada, na sasa wazazi wanasema warejeshewe pesa zao. Jana wamesema zaidi ya milioni 65 zimerejeshwa kwa wazazi ambao walikuwa wamelipa. Sasa hawa ni wale bado hawajapata hela zao na wanazidai. Kongamano la magavana litakuwa likifanyika kule kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo wanasema watasimamisha kongamano hilo la Uasin Gishu hadi hela zao.